Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: Tazama, naweka jiwe katika Sayuni, jiwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Ehe. Eh. Mm. Ehe. Eh. Ehe.
Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Ehe.
Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi.
Ehe. Ehe.
Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapakarabisha mahali pa kujistiri.
Ehe. Ehe.
Na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama.
Ehe. Hapo Bwana asifiwe sana. Kwanza sana sana hiyo mstari wa 18 kwamba mapatano na maagano waliofanya, kwamba mwezi fulani mtu akufa, mwezi fulani mtu akufa, mwezi fulani mbuzi, mwezi fulani ng'ombe, Disemba ng'ombe kubwa ya come together, yatabadilika. Na ikishabadilika, maana ndio kuna ng'ombe itaanza kuwachukua. Unanielewa sasa hapo? Mm. Maana wale watu wale wazee, nataka niwafundishe hapo mwelelo. Wale wazee walipatana na shetani direct. Unapata?
So wote walikufa bado hawakujua dini ni nini, walikufa hivi hivi tu na miti yao.
Hey. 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 Sasa wakati mwingine huwa wanakuja na kinumkwaba kwa mwangeka. Yule na kumwambia boko kueleka. Ikadende safari. Fulani enjwa kwenda kuka kuturuke boka kishusha. Atana ana hawa. Nichi ine ekuneka kuchelisha ng'ombe ng'ombe reko hao sasa. Ekubuka asubuhi. Atukumbe bantu mfua. Eh? Sema mzee. Sasa kisha tembezwa namna hiyo, kwani unafikiri unaweza kufuga ng'ombe? Kwenda kwa mwenye mlamba usione ng'ombe. Kuna kitu. Kalofuga haikai. Wale watu walikufa na nini zao. Sasa ndiposa nataka tuelewane kama wale watu na babu zetu walizilikuwako. Na sasa wewe umejua Mungu. Biblia inasema kwamba jiwe la pembeni watu waliolikataa, hilo ndilo liliwachiwa watu walifuate ili wapate Mungu. Na Biblia inasema kwamba maagano ya walioagana na kifo, walioagana na mauti, walioagana na kuzimu itabadilika, itaanza kukula watu. Ama? Yeah? Kama ni ng'ombe, ng'ombe zinakufa. Ikifika tarehe 15 Disemba kwa sikila ng'ombe yaruka. Maana mizimu inakuja yenyewe. Kafani tulihesabu mbuzi kutoka mwezi wa 7 mpaka leo hamjachinjia mbuzi. Na ndiposa unakuta mahali kuna maagano, mbuzi ya tusami kaka kidogo tuna naenda. Ndio mnapata hapo. Na wakati wale watu wako na ng'ombe, ng'ombe itakuja dungwa sindano kwa sababu ni ng'ombe za mizimu na zilikuwa na maagano. Tadungwa sindano ishi ikafa iariko. Hakuna mtu atakula. Silikuwa ni wale wazee. Sasa hiyo dungwa sindano izame. Sema ya dungwa sindano izame. Ele basha bako sibonye ba sita siku. Atamuza sutoe ngozi, hata ngozi hatuna haja na. Wale wazee wanafurahi wanasema ehe. Maneka ni mpakana na kintu na kisho. Tutawaingiza hasara. Kwa sababu babu zenu waliagana na hakuna mtu alifuata. Sasa mpaka ukubaliane na neno la Mungu. Ukishatoka hapo ndio sasa uweke msingi wako. Na kuanzia kulola sasa. Ola bana wako kwao, nataka watoto wangu warudi. Siku za watoto walevi. Siku za watoto wakunywa pombe. Sasa utoke katika uasi. Twende katika Yeremia 22. Wale wenye kuandika Yeremia 22. Umepata? Kuanzia 24.
Kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo, nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako, na katika mikono yao unaowaogopa, naam, katika mikono ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo. Nami nitakutupa nje, wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi: andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Hapo usiende mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa kama babu yako aliandikiwa mambo ya kuteseka, na kama hujaondoa hiyo kibao ya kutesa, itaendelea mbele. Sema andika habari ya huyu mtu kwamba hatafanikiwa. Alafu hapo unasema nini? Pamoja na uzao wake. Unanipata sasa? Sasa shida imetoka hapa juu. Mungu amekubariki, umepata watoto, lakini rawia mwachusa rawia kovachusa. Na ndiposa unaonaga paka akizaa watoto, hata kama ni watoto 10, Bwana asifiwe sana, watoto kama 10, baada ya hivyo isake wanapelekwa porini, wakawa wawachwa hapo kwanza, alafu pusi ikuje kama imejibadilisha hichi ngurume. Sasa wale watakaotoroka waingie msituni, wale basi pusi ilienda na watoto 5 ama 7, inarudi na watoto wangapi? Ha? Watatu. Na wakirudi watatu, wale ndio mapaka wa kweli. Na sasa yeye atarudi tena msituni, maana walishtushwa. Na waliposhtushwa wale wamebaki pale, so wamebaki tu hata wanashangaa. Sasa wale paka mwenye ujeuri anachukua na kukula, anapata chakula. Wacha na bana. Basi hapo swala shabana. Kwa shuna wale waliwekwa testi ikawa hiyo nchusa, rabu na chusa, wanamalizwa. Hiyo sio mbegu ya ambayo itakayo kuja kaa kwa Bwana. Unanipata sasa? Sasa Biblia inasema kwamba andika habari ya huyu mtu, kwako iliandikwa nini na uzao wako. No. Sasa wewe utalaumu watoto, wao bana ndevini kunde, wao bana sio nini. Pale mbele tumesema kwamba hawa watu waliasi na walifungwa. Kwa ufungilwa kwa mizimu, kwa ufungilwa kwa maagano, ulifungiwa kwa maagano kwamba hutafanikiwa. Ng'ombe ya Disemba mkakula, wale wakaipiga piga mangumi wakasema kwa mgenyi usebone kilambo chingi. Bana msebone irinda, kabona bona irinda ni kitulizo. Sasa unaniambia mzee? Kabona ni mtu ni mkabona asione bwana, akao akiona bwana si ati wa kudumu, ni kitulizo. Hala kalale matuka biada. Naso bandu kwa genda. Neka safari. Bwana sio sana. Tangu chai nifuye nguvu. Nguo nifulwa ndio mfumaga swi lele. Ndio maana kocha pata hai hata. Nkazi no chendo kwa nwan fuyo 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 tawa dimrogo. Hai. Waenda. Bwana sio sana.
Sasa itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Kwa sababu hapa imeandikwa nini? Andika habari ya huyu mtu. Sasa nakurudisha pale kwa ile vitu ziliwekwa chini. Sasa mnasema kwamba andika habari ya mtu. Anasema e nchi, e nchi. Mko nikusema kwamba sisi hatutaenda huko atijenda takasa. Tunaamrisha mchanga kutoka hapa. Naambia e nchi, nchi, nchi. Lisikie neno la Bwana. Mgosi mgenyi wameria kucha aha. Uzao ambao uliokuwa umefungwa katika kikingi. Vilambo vya kumbilo kiranga chini na midika huduka. Hiyo tuwekelee damu ya Yesu, hivyo vilambo jingi visikumbuke kwamba mgenyi okwa na watoto wake. Unanielewa hapo? Manake watu walisema kwamba ile mizimu ilielezwa kwa to, lakini wale mzee akienda wakiwa katika kamti ile bwana nani kuona usha mwana ni mwa huo uko nango ya kinyoshi hai nadabona bwana mwana posha atanamnyoshere nyoshere wakolokolo huyo wangu amge. Oh, siku ile wanafanya mkutano wala bwana navyagenda nichimwambia bwana navyacha, lakini mwana po wangu amge ino namsikia. Sasa unasema katika jana sema mimi unaendelea unaendelea na commission umekunyishwa na mzee. Shingo umepelekwa kwa msitu katika bonyerwa miti. Lakini milikoko kakazikana kwa kumona uhuni mwama ama uhuni ki.
Ndo kumudinga kuduma sekondwa lakini simanya waya waki vingiseleze tu. Lakini wazila utabudine kuenda enda kuno.
Ndakunyote. Sasa wale wazee wanafanya hivyo. Acha nikufundishe kitu kidogo. Wale wazee wanafanyaga hivi. Sasa unaenda unachuna. Sasa unakuja natengeneza. Sasa akishatengeneza anazungumza na ile, atazungumza na ile majani na ataenda tena azungumze na ile miti. Ukijafanya ujanja mnduche waikitilwa haibele mgoswanda hao. Akukumbuka kwanga moza. Haina mna wichito. Kwabeshikwa tumana kugozo kuotola putola. Ikisha katanganya ukuna uku. Mtu abeshikwa nchongo cha chesi. Unapata? Kijana mmoja alifanyika hivyo. Sasa nikueleze kidogo tu nataka kuona. Wakana na babu yake Sayosi wa duka mkoba. Sasa wanaanza kuchimba miti. Sasa mzee naye lazima akienda uonje kidogo. Udedanye na ishamidi. Udedanye na yashawaingia hodi hodi nacha. Sasa akifika kama hapa kijana anawaza kama pale. Mzee akifika hapa anatoa nguo zote. Ndio sasa uende kuchimba miti. Sasa ule kijana anaenda wazi kana kwa kula. Wakabona mgoso wa nguo. Na sasa kwa sababu amepiga message wale dedea yenye mpaka kijana anafanya nini? Anasikia, lakini yule kijana anajifanya hasikii. Kaenda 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 mpaka kwa ile miti. Oho mdi nawe kuchimba. Oko mwananchi nao kacha ukakuwanda msemdumi udiko mpaka. Wasikira umdi. Sasa unajua ile miti haiwezi kuchimbwa bila mapesa. Eh? Kafunya pesa kapotoa mdini kikule. Wasikira oho woko mwana chanya a ukachaka kuwada nsemdumi uliko mpaka. Kachimba chimba kamaliza chimba chimba maliza mzee akarudi akavaa nguo zake akazungumza kachana. Mama ngera kwa sikira nkidede la goshi. Haya ta. Kwa kosi ndani banga. Kijana na akatumia ujana. Oh, sasa okay mkoba mwa badigani. Aliniambia alipofika jioni osugusika.
Mulungu kunitesie kesho nikavangwa ni baba lienda nilege ngore na besho mchungu. Hakufuatana na mzee. Na baada yule kijana sasa, yule aliyepokuwa amekataa, mzee naye akaanza kuacha ile maana amekosa mtu wa kumrithisha. Unanipata sasa? Sasa andika habari ya huyu mtu, ndio nakurudisha. Kwa sababu ile madhabahu wewe mpaka utoke, ukishatoka yale mambo yaliyoandikwa katika mchanga. Ufigire bikilo nragosi relindi ya mzi, relindi ya ki, mpaka ukubaliane neno. Ndio unasikia hapa Yeremia alikuwa anaambiwa kwamba e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Na kurudisha tena nyuma kidogo, kama madhabahu kama ni midi kilo mzee, miti ilizikwa, majini zikazikwa, maagano ya boma zikazikwa, mfingo zikazikwa, figi likazikwa, ilishika nini? Mchanga. Laana ikabaki kwa nini? Kwa mchanga. Na ilipobaki kwa mchanga, ukipanda chakula, ukikula ile chakula, kwa sababu laana iko na mchanga, iko mchanga iko na laana, hakuna siku utabarikiwa. Unapata? Ndio unakuta boma nyingi sana, hata wanawake wakiolewa wanatoka mimba mwacha kupangana basabi, lakini pale ile mashamba ilikuwa na maagano yake. Unasikia hapa Yeremia anasema nini? Andika habari ya huyu mtu, mambo yaliyoandikwa katika mchanga. Nanielewa? Abasha bajamaa bechege na ng'ombe na kurudisha pale. Zile ng'ombe hawakwenda wakashika hivi, waliua watu. Damu inalia katika boma yenu. Ndio unasikia Mungu anasema andika habari ya huyu mtu. E nchi, nchi, sikia neno la Mungu. Mchanga, isikie neno la Mungu. Na ndiposa unakuta kama unafuga ng'ombe na ile mchanga iko na laana, hakuna kitu utapata. Tunakunywa maziwa. Na ile mchanga iko na laana, mchanga itakupatia kansa. Mchanga itatoa mimba. Mchanga itafanya vijana wasioe. Mchanga itachemka, wasichana hata wakinukiwa na pombe imewekwa wapi, anaifuata. Unanielewa sasa? Mchanga itafanya ukikula chakula ushibi. Kukuda to elifika saa 5 kwa saba. Ile inakuwa ni madhabahu. Maana ukuli na peke yako, unakula na wale wa jamaa. Nataka nikuulize swali kidogo. Wale watu wanakunywa. Unaweza kuona mtu ameshinda akikunywa kutwa na usiku yote, siku tatu anakunywa. Kisha kwambia mtu amekunywa kesi 6 za pombe na si ati alipeana. Kwani anakunywa na nani? Ha? Anakunywa na wale wa jamaa. Hebu ni inaenda wapi? Tumalizie wapi? Nenda katika huya na nyuma, Yeremia 17. Anza hapo mstari wa 12.
Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Ee Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watataharika. Wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai.
Hapo unasikia sasa, watu wale peke baba, wale watu hawakumtafuta Mungu, majina yao hakuna kitabu kimeandikwa, yameandikwa chini. Haleluya! Watu wanadanganyana, wameandikwa kitabu cha uzima, wao waenda mbinguni hao. Kama mtu alikuwa amefungwa na huyu mtu alikataa mambo ya Mungu, akaona mambo wale wahubiri ni wajinga, hawana chochote, akaona wale watu wameokoka ni watu msiriloni, ni kazi. Biblia inasema kwamba majina yao yataandikwa kwa mchanga, ndekuna andiko kikioneka.
Akaja akaweka akathibitisha, wakati yule mama alishikwa kwamba amezini, Yesu akaandika tena majina chini kwamba ongosi fulani koko na midi fulani wakai mtu mama fulani koko na choka anaangusha mama. Mama fulani koka na mtu na mtu abomwa mbeni kawacha mawe kakimbia. Mwisho wake nikuja baki tu. Yule mama anaulizwa, na hao watu walikushtaki wako wapi? Sivyo bwana. Basi hata mimi sitakuhukumu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi watu wamekunena mambo gani, lakini Yesu akiwa katika enzi, Yesu akiwa mtetezi, Yesu akiwa mwenye.